Mna DHIMA kubwa sana. Badala yake ingieni kwenye chumba cha rehma, tuombeeni sisi na mtusamee mara zote. Machozi ni ishara mbaya. Ukimlilia mumeo hafanikiwi, atakunjwa mikono. Wanaume wengi leo wanaenda kulia na kushoto, hawafanikiwi, wana magonjwa hata hayajulikani wanaumwa nini na hawaponi, lakini kumbe ni machozi ya nani? Ni machozi ya wake zao. Sasa leo hii mama zangu, nataka nitoe zawadi ndogo, alafu nimwachie mzee wetu, shekhe letu, mzee Mazinge. Jambo la mwanzo niseme, kweli mnatoneshwa, lakini muwe na subira. Muwe na subira, msiwe wepesi kudondosha machozi haya, yanaapiza kweli kweli, hasa kipindi kama hiki. Jambo la pili ambalo linatusumbua sisi, ambayo hii ni zawadi kwenu na mtaondoka nayo mkaifanye, ni kitu kinachoitwa hasadi. Kwa kifupi tu, mimi, Sheikh Mazinge, wewe, kila mmoja ana malaika spesheli, anaitwa malaika asilia, malaika wa asili. Huyu malaika kazi yake kukusogezea riziki zako, ndoa zako, kheri zako. Kuna baadhi ya wanawake kheri hazisimami. Sasa wewe ukipatwa na hasadi, yule malaika anakuwa hafanyi kazi. Akiwa hafanyi kazi, unapatwa na mitihani moja kati ya mambo matatu. Yaani ukisikia umehusudika, hasadi ina tabia ya kukimbia katika nyoyo za viumbe. Ukiwa na hasadi ya nyoyo za viumbe, ndo unapata mtihani wa kuchukiwa. Yaani ukija kama hapa, unashangaa watu wote wanakutizama kwa ubaya. Na si kwamba tena hasadi ilivyokuwa mbaya, mara nyingine unachukiwa mpaka na mamako mzazi, na kuna watu wana historia hiyo. Hata huwafanyi ubaya, mara unaitwa uchawi, kumbe utawalaumu watu, wewe una hasadi. Isipokimbilia hapo, inakimbilia katika uchumi. Uwe na majumba utauza moja baada ya nyingine, mwisho utafirisika, utaenda mpaka kijijini na hela ya kodi huna. Isipokimbilia hapo, inaingia katika maradhi. Unaumwa vidonda vya tumbo mwaka wa 10 na dawa huna. Sasa dawa yake ni kitu kidogo sana. Dawa yake, ukimwona mtu yoyote amekutizama au amekuambia kitu, maana kuna hasadi na kijicho. Kijicho, mtu akikutizama na asiseme chochote, lakini ukaharibikiwa baada ya kukutizama, ile amekupa kijicho. Lakini akisema bwana unanenepa, ghafla ukapatwa na mitihani ukaanza kukonda, amekufanyia hasadi. Sasa kinachotakiwa kwa haraka haraka, mwambie yule mtu alokuhusudu hivi, kwa bahati mbaya umenitizama kwa jicho baya, atawadhe yale maji ya kuswali tu. Akishatawadha yale maji ya kuswali, basi yale maji yachukue wewe ukayaoge, utakuwa umeondosha kijicho kabisa. Ukiwa hujampata au huwezi kumkabili, lakini ushahusudika, una mitihani, kila ukiolewa unaachika, kila ukifanya biashara zinafunga. Sasa itakiwa ujifanyie mwenyewe hasad, na jinsi ya kujifanyia mwenyewe hasad nitakuelekeza njia moja nyepesi, nitakuwa nimemaliza. Utachukua beseni lako, utaweka kama lita 2 za maji, lisikae kwenye ardhi, liweke hata kwenye mswala kama hivi, kwenye busati kama hivi. Kisha unaingiza mikono miwili, kisha unasukutua, kisha unanawa uso, kisha unaingiza mguu wa kulia unauosha, kisha mguu wa kushoto unauosha, kisha unachukua maji kwa mkono wa kushoto unapangusa goti la mguu wa kulia, unachukua maji kwa mkono wa kulia unapangusa goti la mguu wa kushoto. Mwisho unachukua pindo lako la nguo kama hivi, unakunja hivi, unaroesha yale maji, afu unakamua yale maji. Yashakuwa tiba ya kijicho chochote. Unaenda kama ni bafuni, unajimwagia hapa kwenda nyuma kwa mkupuo mmoja. Yule malaika yule atasimama, na ikija hasadi inarudishwa kule ilikotoka. Na haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya kwangu kwa leo ni hayo tu. La mwisho, unaposhindwa umetatizika, inshallah nakutajia namba ya simu. Umetatizika, nakutajia namba ya simu, inshallah tutasaidiana. Hapa Kota ndo msikiti nilokulia mimi na Sheikh Idi ni katika walezi wetu. Namba ya simu 0652 89 11 26.